Hii itikadi ya kuomba maiti wako nayo watu hawa, wala hawasingiziwi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, bila ya kupoteza muda, nachukua fursa hii biidhnillah kumjibu, kumwelekeza sambamba na kumnasihi ndugu yetu Muhammad Bachu kutokana na tuhuma alizozielekeza kwetu, tuhuma za kuwa sisi ni washirikina, na amelitamka hilo wazi kwamba masufi ni watu ambao wanamuomba asiyekuwa Allah na wanamuomba maiti. Tuhuma zake hizo, kama tunavyomjua kawaida yake, hulembea lembea maneno na husema mambo ambayo hajayatafiti kwa kina. Basi akalisema hilo na akatoa hoja, na hoja aliyoitoa akanukuu kitabu cha Kanzul Arsh, akasema maneno yale ambayo yameandikwa pale kwenye kitabu cha Kanzul Arsh, Nadi Aliya Madhhar al-Ajaib, na akafanya maneno hayo kuwa ni ushahidi wa kwamba masufi ni watu wanaomshirikisha Allah na wanamuomba asiyekuwa Allah. Sasa kuna kijana miongoni mwa vijana wa Sheikh Yusuf Diwani hafidhahumullah, akaja akamjibu Muhammad na akamwelekeza kwamba hilo neno Ali hapo sio Ali yule tunayemjua sahaba, bali hilo ni katika majina ya Allah, kwani kama tunavyotambua miongoni mwa majina ya Allah basi ni Al-Aliyu. Akamjibu hivyo. Lakini mimi binafsi nachukua fursa hii kumjibu kivyengine. Mimi sitomjibu kama alivyojibiwa na yule kijana kwamba ile Ali pale, ile nadi Aliya, kwamba sio Ali huyo Ali. Sitojibu hivyo. Mimi nataka niende vile anavyotaka yeye Muhammad, lakini kuna kitu nataka nimfundishe. Nataka twende kwenye tafsiri anayoitaka yeye vile vile, kwamba muite Ali unapokuwa na shida, sema ya Ali, twende hivyo hivyo.
Sikiliza hapa anasemaje? Anasema nadi aliyan, muite Sayyidina Ali, madhhara alajaibi, yeye huyo ndiyo pahala panapodhihiri maajabu. Yani ukitaka kuona maajabu kwenye matatizo yako, wewe ukifikwa na shida sema tu ya Aliyu, ya Aliyu, kadha kadha kadha. Shafahamu vizuri eh? Sasa madhhara alajaib anasema ukimuita kikweli kweli, tajiduhu aunan laka, utamkuta yeye ni msaada mkubwa kwako wewe, finawaibi, katika matatizo
Sasa kabla ya kumrekebisha huyu, naomba kwanza nitanabahishe kwamba hakuna sufi mwenye itikadi hiyo ya kwamba anaenda anamuomba maiti huku akiitakidi kwamba huyo ndo mtatuzi wa mambo yake, ndo mwendeshaji na mpangaji wa mambo yote, akiitakidi kwamba huyo ndo kama Mungu vile. Hamna itikadi hiyo katika usufi. Kuna vitu tutakuja kuvifahamisha huko mbeleni inshallah baada ya Ramadhan ambavyo huyu bwana havifahamu. Istighatha na tawassul, hivi vitu viwili tutakuja kuvizungumza kwa makini sana inshallah. Lakini leo nataka kwenda moja kwa moja kwenye hii nukta ambayo yeye aliigusia, kuwa kwenye kitabu cha Kanzul Arsh kuna maneno yamefundishwa mle, unapokutwa na shida muite ya Ali. Kwa hiyo hiyo ni shirki, unamuomba na kumuita mtu ambaye kishakufa. Mtu amekufa muda tu, utamuomba vipi badala ya kumuomba Allah? Hiyo ni shirki. Akasema hivyo na akaleta tuhuma hizo. Sasa ninachosema kwa ufupi kabisa, Muhammad, hicho ambacho umekinukuu na kukisoma kwenye hicho kitabu cha Kanzul Arsh ndicho hicho hicho ambacho kinapatikana kwenye vitabu vya mashekhe ambao mnawategemea ni vigogo na mashina kwenye kundi lenu la Kiwahabi.
Hicho hicho ulichokisoma hapo. Na mimi nilitaraji kwanza, kabla ya kukikamata hicho kitabu cha Kanzul Arsh, utakwenda kukikamata kitabu cha Ibn Taymiyyah au Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kwanza utakuja kunukuu kama hicho ambacho umekinukuu kwenye Kanzul Arsh. Kwa nini hukufanya hivyo? Sasa kwa kuwa wewe umeshindwa kufanya hivyo, ukapeleka hizo tuhuma kwa masufi, mimi leo nitakuonyesha kwamba hayo uliyoyanukuu hapo ya kumwita mtu wakati wa shida, kuita jina la mtu ili shida yako imalizike, yapo kwenye vitabu vya hao mnaowategemea katika kundi lenu la Kiwahabi. Sasa nataka urudi tena waonyeshe watu kwamba maneno uliyoyasoma kwenye Kanzul Arshi, ala kumbe yapo pia kwenye kitabu chengine kinachoitwa Al-Kalimu Tayyib. Kuna kitabu kinaitwa Al-Kalimu Tayyib. Kitabu hichi ni cha Ibn Taymiyyah, na huenda hili neno Al-Kalimu Tayyib likawa limewekwa kwenye vitabu mbalimbali vya mashekh tofauti tofauti, lakini kuna kitabu Al-Kalimu Tayyib cha Ibn Taymiyyah, na mwenyewe ndo kakiita hivyo, neno zuri. Yani hichi kitabu ndani yake anafundisha yale maneno yaliokuwa mazuri mtu ayafuate na ayaseme, adhkar, dua mbalimbali. Katika hiki kitabu cha Ibn Taymiyyah ukifungua ukurasa wa 96, kama chapa yako itatofautiana na chapa yangu, hiki kitabu kinapatikana dunia nzima. Ukiwa wewe hujakipata hiki kitabu, basi sasa hivi kuna utandawazi, ki download tu kutoka kwenye mitandao utakipata. Kitabu hiki kinaitwa Al-Kalimu Tayyib, ukurasa wa 96. Ibn Taymiyyah anafundisha faslun, mwenyewe kaweka faslu asa kipengele ambacho kinazungumza nini? Fi rijli idha khadirat, mguu unapopata ganzi. Anafundisha Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake, mguu unapopata ganzi ufanye nini? Akanukuu hadithi anil Haytham ibn Hanash, kutoka kwa Al-Haytham ibn Hanash qala, amesema, anasema Al-Haytham, kunna inda Abdillah ibn Amr, tulikuwa kwa Abdullah ibn Amr radhiallahu anhuma. Huyu sio yule Abdullah ibn Umar, na huyu ni Abdullah ibn Amr. Anasema Al-Haytham, tulikuwa kwa Abdullah ibn Amr, fakhadirat rijluhu, mguu wake ukapata ganzi. Basi faqala lahu rajulun, kuna mtu mmoja akamwambia Abdullah, udhkur ahabba nnasi ilaik, mtaje mtu anayependeza zaidi katika watu kwako, yani mtaje mtu unayempenda zaidi. Usimtaje Allah, usimuombe Allah, mguu wako si umepata ganzi, umepata udhaifu, mtaje mtu unayempenda. Faqala, akasema Abdullah, ya Muhammad, ewe Muhammad. Ukumbuke wakati huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, kwa sababu huyu Al-Haytham ibn Hanash ukimfuatilia ye mwenyewe alizaliwa mwaka wa 30 Hijiria. Kwa hiyo anasema yule Abdullah akasema ya Muhammad. Aliposema hivyo tu, fakaannama nashita min iqal, ni kwamba katoka kwenye kifungo pale pale, mguu ukakaa sawa. Kwa kumwita nani? Kwa kumwita Muhammad. Jina la Muhammad tu, kapatwa na shida ya mguu, umepata ganzi, akamwita Muhammad. Hadithi nyingine ya pili ambayo imemaliza huu mlango, hii faslu imemaliza, akainukuu hadithi nyingine. Ibn Taymiyyah hajatosheka bado, anafundisha mwenyewe, anafundisha al-kalimu tayyib, ambalo mtu anatakiwa aliseme wakati anapopatwa na shida. Wa an Mujahid qala, kutoka kwa Mujahid sasa amesema, khadirat rijlu rajul inda Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kuna mtu mguu wake ulipata ganzi akiwa mbele ya Ibn Abbas. Faqala lahu Ibn Abbas, Ibn Abbas akamwambia yule mtu, udhkur ahabba an-nasi ilaika, kama ile mtaje mtu unayempenda. Faqala, akasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadhahaba khadaru, ule ganzi lake likaondoka. Hapa tayari kanukuu hizi hadithi mbili tu mwenyewe ndo kafundisha Ibn Taymiyyah. Usije ukadhani kwamba Ibn Taymiyyah akaweka haya maneno kisha akayaponda akayatolea ufafanuzi akayapinga, la, mwenyewe ndo kafundisha, akaweka faslun fi rijli idha khadirat, akafundisha kwa hadithi mbili hizi. Hadithi mbili hizi zinaonyesha kwamba mtu anapopatwa na tatizo la mguu ganzi aseme ya Muhammad badala ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Maneno haya na maneno ya kwenye Kanzul Arsh yana tofauti gani? Kule kaitwa Ali, hapa kaitwa Muhammad. Kwa hiyo hadithi hizi alizoziweka Ibn Taymiyyah na alichotufundisha hapa ni kwamba unamwita yule unayempenda tu, achilia mbali ile suala la kwamba awe wali asiwe wali. Hawa mabwana kwa mujibu wa maneno aliyoweka yeye, wote wawili hawa walimuita Muhammad, ndo anompenda. Wakati huo hayupo kabisa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba hiki kitabu kila mmoja afungue akiangalie kwamba Ibn Taymiyyah, kama kuna kitabu umekiona kimefundisha cha kisufi kuita jina la mtu pale inapotokea shida, tena mtu huyo awepo asiwepo, basi hilo huenda hicho kitabu ulichokinukuu kimeshatanguliwa zamani na kitabu cha Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa unukuu hili korokoro la Ibn Taymiyyah, kisha ndio uje nukuu Kanzul Arsh. Na sasa ikiwa manake kwenye kitabu hichi ndo kafundisha mwenye Ibn Taymiyyah, halafu akaondoka, utaona wahakiki wa hichi kitabu chini ndo anaweka maneno ya hadithi ni dhaifu na nini, lakini hayo maneno yao sio ya mwenyewe mtungaji. Mtungaji mwenyewe kafundisha akaondoka, na mlango ndo ushamaliza kwenye hizo hadithi mbili. Sasa ikiwa utakuja utasema hadithi hizo ni dhaifu bwana, hilo tukwambie wewe ati kwa sababu wewe si ndo unamtegemea Ibn Taymiyyah sana na ndo unamuona hakosei. Kwa hiyo ukituambia hivyo tutakwambia ala, kumbe ushakiri, basi mzozo umekwisha. Umeshakubali kwamba Ibn Taymiyyah hapa kafundisha porojo, kafundisha mambo ambayo ni dhaifu na kufuru na shirki. Ama ukija ukatuambia Ibn Taymiyyah lakini katika vitabu vyake vingine kapinga jambo kama hili, kasema moja kwa moja umwelekee Allah, hakuna kama hili. Ukishamaliza maneno yako tutakwambia hicho kitabu si kasema hivyo, na kitabu chengine hiki hapa Al-Kalimu Tayyib kasema kwa kufundisha mwenyewe na hadithi kaziweka, wala hakujali tena mwenyewe, akafundisha kwamba mguu unapopata ganzi useme tu mwenyewe kwa kumtaja mtu unayempenda. Kama unampenda mtu anaitwa Biringani utasema tu ya Biringani, basi safi kabisa, wala hutomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe amekufa awe yuko hai. Hayo ni maneno ya Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo kutetea hili nadhani itashindikana. Katika kitabu hiki hiki Al-Kalimu Tayyib, na kurudisha kwenye kitabu hiki hiki tena ukurasa wa 96, kitabu hiki hiki Al-Kalimu Tayyib ukurasa wa 96, kanukuu tena, anafundisha kitu chengine mwenye neno lake zuri, anafundisha neno jingine zuri Ibn Taymiyyah. Fil udhuni idha tannat, faslu hiyo kaweka faslu hasa, fil udhuni idha tannat, sikio linapo tanino, fil udhun manake sikio linapata kama sauti vinaingia. Wataalamu wanasema haya ni maradhi ya aina fulani yanatokana na sauti kama inazalishwa kwenye ubongo. Kwa hiyo unasikia kama sauti ile sikio linauma, unahisi tafrani. Mtu itapomkuta hali hii afanye nini? Anafundisha Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake, kaiweka faslu hiyo. Haya, akanukuu sasa hadithi ili mtu hicho ndo akifanye, hicho kinachosemwa hapo ndo akifanye. An Abi Rafi' radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tannat udhunu ahadikum, linapolia sauti ya kukera ya kuumwa sikio la mmoja wenu, faliyadhkurni, anitaje mimi Mtume, waliyusalli alayya, kwanza anitaje mimi, aseme Muhammad, halafu waliyusalli alayya, kisha na aniswalie, kisha waliyaqulna, aseme dhakara Allahu bikhairi man dhakarani, aombe dua hiyo, aseme Allah amtaje kwa khairi aliyenitaja. Hadithi hiyo. Kwa hiyo mtu akipata hiyo taninul udhun au anasema ya Muhammad, ndo jambo la kwanza hilo, sio ya Allah, aseme tu ya Muhammad. Hata leo ndo hadithi hiyo inaendelea mpaka leo, matumizi yake hapo. Maana hizi hadithi hazikutumika wakati wa Mtume, tunadhani sote tunajua hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, hichi anakifundisha nani? Ibn Taymiyyah. Muhammad, ungenukuu haya kwanza, halafu ukasema jamani, mawahabi wenzangu wanafundishana kwenye vitabu vyao kumwomba asiyekuwa Allah, halafu kisha ukaja, lakini si peke yetu, na masufi nao, hapo tungekuelewa.
Kwa hiyo kabla ya kuendelea mbele, nataka nikwambie kwamba kabla ya kuzungumza unachotaka kuzungumza, kwanza fanya utafiti. Tuendelee. Alkalimu Tayyibu, hiyo hiyo ya Ibn Taymiyyah, ukurasa wa 78, faslun fi dabati tanafalat. Anazungumzia mnyama aliyekimbia mwenyewe, anataka kutufundisha sasa. Katika ile fil udhuni idha tanat, mlango ndo ushamaliza pale, katika hadithi mwenyewe ndo kishamaliza. Sasa katika fidaba sasa kuhusu mnyama, mnyama anapokimbia ufanye nini? An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akanuku hadithi wa an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha nafalatat dabatu ahadikum, mnyama wa mmoja wenu anapoponyoka akamkimbia mwenyewe, bi ardhi fala, yuko jangwani, yuko ardhi tambarare, falionadi, yule mtu akiona kishakimbiwa na mnyama wake, ardhi ya jangwani hakuna mtu, basi aseme falionadi, na aite ya ibadallah ihbisu, ya ibadallah ihbisu, fa inna lillahi azza wa jalla fil ardi hadiran sayahbisu. Anasema uite, hakuna mtu hapo, uite enyi waja wa Allah, mzuieni ngamia, enyi waja wa Allah mzuieni. Basi Allah anaye katika ardhi, yupo katika ardhi, Allah anaye kiumbe katika ardhi ambaye yupo atamzuia huyo mnyama. Sasa utaona mawahabi wamehangaika hangaika kuelezea elezea hii hadithi baada ya kuulizwa maswali. Vipi, mbona Ibn Taymiyyah kama kajuzisha mpaka istighatha hapa? Manake unajua sasa wakaanza kubabaika babaika kuitolea maelezo hii hadithi. Hao watu wenyewe katika hadithi nyingine kweli zipo riwaya tofauti tofauti kuhusu hii hadithi. Kuna riwaya nyingine inasema kwani Allah anao viumbe ambao sisi hatuwaoni. Wakasema hao ni majini na malaika, sio watu. Sasa ikiwa majini na malaika, kwa nini uwaite majini na malaika usimuite moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini? Halafu ikiwa ni hivyo utakuwa ushatoa mwanya. Ukikubali hilo ndio ushatoa mwanya. Ina maana mtu akipatwa na shida hili lipo, akafungwa gerezani mathalan, katiwa gerezani au kashikwa na maadui, aseme tu ya ibadallah, ya ibadallah ainuni. Na katika riwaya nyingine imekuja hivyo, ainuni, nisaidieni. Haya maneno anayafundisha Ibn Taymiyyah. Sasa huyu na yule anayemwita mtu ambaye kishakufa kuna tofauti gani? Tofauti iliyopo ni kwamba yule anayeita jina la aliyekufa ambaye ni walii, tofauti yake ni kwamba yule atakuwa yule anaitakidi na anaamini kwamba mtu aliyekufa anasikia. Na hayo maneno tutakuja kuyazungumza kwa upana pia insha Allah, kwamba ulama wanasema kwa hoja madhubuti kabisa, ingawa kuna ikhtilafu katika jambo hili, lakini ulama wanasema maiti unapomwita na kumsemeza anasikia. Kwa hiyo tofauti itakuwepo hapo tu, lakini nyote mnawaita waja wa Allah kusaidieni. Kwa hiyo kiufupi huyo ni Ibn Taymiyyah, lakini kama haitoshi, ukienda katika kitabu chengine kinaitwa Alwabilu Sayyib min al-Kalimi Tayyib, hichi sasa cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwingine huyo mtu anayemtegemea sana katika mawahabi. Na yeye kwenye kitabu hichi Alwabilu Sayyib katika ukurasa wa 125 amenukuu kile kile fidabati idha mfalatat, akanukuu kile kile kama vile alivyosema Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Kalimu Tayyib kwamba mnyama anapokutoroka ita ya ibadallah, enyi waja wa Allah, usimuite Allah. Hapana mtu uko jangwani, ita waja wa Allah. Allah anao waja wake wapo, watakusaidia, waite yao, yeye usimwite. Haya maneno yapo katika vitabu vya Kiwahabi, vitabu vyenu Muhammad. Kwa hiyo hili swala nalizungumza kwa ufupi tu, kila mmoja aliyekuwa msomi atarejea kwenye hivyo vitabu nilivyovitaja kwenye hizo kurasa, ataona, na akishaona sasa atapima vizuri, halafu sisi tunasubiri majibu. Kama ana majibu mengine ya kusema, basi sisi tunasubiri. Lakini kuhusu swala la istighatha ambalo yeye ameligusia na swala la tawassul, hayo tutakuja kuyazungumza baada ya Ramadhani insha Allah taala. Kwa uchache tu leo tulikuwa tunataka kuonyesha kwamba haya aliyoyanukuu Muhammad kwenye Kanzul Arsh yapo kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah, Yapo kwenye kitabu cha Ibn Qayyim al-Jawziyya. Tena hao wawili wameyafundisha, si kwamba labda wameweka haya maelezo ya hadithi kisha wakazipinga. Wamefundisha kabisa watu walete hizi, ni katika adhkar, ni katika maneno ya kusema unapopatwa na shida hii, unapopatwa na shida hii, useme kabisa, wameyaweka hayo. Sasa ikitokezea kama tulivyosema awali, mtu akisema maneno yao mengine kwenye vitabu vingine wamesema hivi, sisi tutakwambia hivyo hivyo, na kwenye kitabu chake hichi kasema hivi, basi. Kwa hiyo sasa kubwa tunakwambia Muhammad, unapozungumza basi fanya tafiti kwanza. Hata hivyo vitabu vyenu mawahabi pia huvijui. Kwa hiyo kwanza jifundishe hivyo vitabu vyenu, visome some kwanza. Ukishaviona halafu fanya utafiti wa kina, ndo ukurupuke uje useme. Lakini kukurupuka tu hivi hivi hapana. Kwa hiyo kiufupi ninachokwambia, hayo maneno uliyosoma Nadi Aliya na huko yako vile vile unamwita kabisa unayempenda mwenyewe, anafundisha mashehe zako, ukiumwa na mguu, sikio, nini, tafrani, umwite unayempenda. Ukipotelewa na mnyama wanafundisha kabisa na hizo hadithi wao wala hawakuona kwamba zina tatizo, wakaziweka kabisa. Halafu kwenye vitabu vingine kama wamezungumza vingine, basi tutaona kwamba wao wanajigonga, na kwa hivyo wana kauli mbili, na kauli hizi zao hatuwezi tukaziacha kwa sababu kwenye vitabu vyao hivi wameziweka na kwa lengo la kufundisha kabisa, na kwa namna hiyo na kwa mtindo huo. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.